Swali la kwanza unasema join the chain. Lema ndo anajua hela ziko wapi na Join the Chain ilipangwa kwa ajili ya kumpindua mwenyekiti. Swali langu mimi kwako, utaratibu wa fedha za Join the Chain ulikuwa unafanyikaje? Nani aliyekuwa anakusanya fedha hizo za Join the Chain? Zilikuwa zinaingia kwenye akaunti gani? Kama zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya Godbless Lema na wenzake, hapo tunaweza kuamini kwamba ni kweli ilikuwa ni fedha kwa ajili ya mambo yao binafsi. Lakini kama hizi hela za Join the Chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti rasmi ya chama ambayo signatory, mhusika mkuu, afisa masuhuli wanaita, ni katibu mkuu ambaye ni John Mnyika. Unataka kuuaminisha umma wa wanachadema na Watanzania kwamba kwenye huu mpango na John Mnyika alikuwemo kwa sababu yeye ndo anahusika na masuala ya kifedha. Swali la pili, umesema hawa watu mlikuwa wote mnapanga mapinduzi pamoja, lakini ukafika mbele ukashtuka ukawaacha wao waendelee kupanga mapinduzi. Je, tokea umetoka kwenye hicho kikosi cha mapinduzi, unayo rekodi yoyote ile public au ndani ya vikao kupeleka mashtaka ya hawa watu wahaini ambao walitaka kufanya mapinduzi? Kwamba baada ya wewe kushtuka, je, ulichukua hatua gani? Maana yake wewe ulikuwa mjumbe wa kamati kuu, maana yake ulienda kushitaki? Kama ulikwenda kushitaki, tuambie ulivyoshitaki hawa watu walichukuliwa hatua gani? Wewe unataka mtoto wa rais ambaye sio mkuu wa wilaya, sio mtu yeyote mwenye cheo serikalini, atumike kusaidia Tundu Lissu apate haki zake. Swali langu mimi hapa, unakuwa unapalilia meritocracy au unapalilia utawala wa sheria? Kwa mfano, ikitokea mimi nimepata shida, sina connection na mtoto wa rais, sina connection na Wenje ambaye anaweza kunipeleka kwa mtoto wa rais, mimi nitapata haki kwa namna gani?
Ya, unajua Marwa, kipindi cha uchaguzi maneno ni mengi sana, na bahati mbaya kwenye chama chetu au kwenye nchi yetu kuna watu wengine wanaoamini kwamba wao wana monopoly of truth, kwamba wao wana monopoly of truth. This is quite unfortunate. Hakuna mtu perfect kwenye hii dunia. Sisi wote ni wanadamu wanaotafuta rehema za Mungu kuimprove maisha yetu kila siku. Hivi Lissu mwenyewe amekiri, alikuwa anahojiwa na Odemba, akasema kwamba huyu kijana alikuja nyumbani kwangu, nikampa makaratasi yangu na nikamwambia ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amekiri, amesema kwamba ukinisaidia hili utakuwa rafiki yangu. Amesema. Sasa what do I want to, mimi nijibu nini hapa? Amesema kwamba ukinisaidia hili. Pili, hivi mnajua pesa ya kwenye gunia kwamba kuna pesa mpaka hata mimi siwezi kuyabeba. Yaani kwanza tulienda nyumbani kwa Lissu, hata sikuwa na gari yangu. Nilikuwa tu mimi na huyu kijana tunaendesha gari tunaenda, na hata sikuwa na gari yangu. Tumeenda tukatoka, sikuwa hata na dereva, sikuwa hata na gari kwa sababu nilikuja hapa kwa ndege. Nikashushwa hotelini, basi ikaishi hapo. Kwa hiyo mambo mengine unayosikia kwamba there is evidence and reliable information, kama ipo iwe tabled. It's period. Yani kama kuna ushahidi wowote inakuwa tabled kwamba ushahidi ni huu. Yeah, otherwise ukienda hata mahakamani, mahakama itakwambia kwamba the court does not entertain gossip. So that's purely gossip. The court does not entertain gossip. Kuna hili swala la meritocracy. Nchi hii sheria zipo. Na hata makamu wetu ni mwanasheria. Na anajua kwamba alipaswa kulipwa na ni haki yake. Bunge haikumlipa. Alipaswa kuandikia barua bunge ambayo hakuandika mpaka akaenda kuonana na rais, kumwomba rais kwamba naomba unisaidie hela yangu ilipo Belgium. Na alitoka radhani akasema. So kama yeye mwenyewe ndiye alienda mpaka huko kwa rais, na anajua kwamba actually rais sio accounting officer wa serikali, lakini alijua kwamba ili alipwe angetaka influence